Barabarani iliyofanyika eneo la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Ajali hiyo imesababisha huzuni miongoni mwa wakazi wa eneo hilo huku waliopata majeraha wakikimbizwa hospitalini kwa matibabu. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa anatuarifu.
Mtu mmoja amefariki na wengine watatu wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma baada ya kuhusika katika ajali ya barabara inayohusisha pikipiki katika eneo la Kona Mbaya Mlatiwa, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Inasemekana kwamba ajali hiyo ilitokea wakati gurudumu la pikipiki lilipasuka kwenye mteremko wa Toroso, hali iliyosababisha mwendeshaji kushindwa kudhibiti pikipiki hiyo na kuanguka kwenye mitaro kando ya barabara. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema kwamba mteremko huo ulisababisha pikipiki kuteleza na kuanguka na hivyo kusababisha madhara kwa abiria waliokuwa ndani yake.
Ni mara mingi sana watu wamepoteza pale maisha. Gari ya Green Line ilianguka mahali pale, watu wakapoteza maisha. Hiyo kona inaitwa kona mbaya, sio kona nzuri. Hiyo kona waliifinya kabisa, hata ukikuja gari ya maskari pia mahali fulani ikaanguka mahali pale. So hiyo barabara haijakuwa barabara mzuri kwamba inapendeza watu, hapana, imekuwa barabara ya kutisha, imekuwa black spot. So wache na wakatengeneza ile barabara, kwa sababu watu wanapoteza maisha yao, watu wanaangamia kwa ile barabara. Mtoto wangu Jaden alipotezea pale maisha pale pale penyewe.
Hii barabara kutoka Chwele ikielekea Mlatiwa kwa ile kona ambayo inaitwa kona mbaya, tunataka irekebishwe, iwekwe straight, watoe hiyo kitu ambayo inaitwa kona mbaya, kwa sababu wanabadilisha maisha yanakuwa mabaya. Kona mbaya imeua watu, hatutaki hiyo kona mbaya, tunataka tukuwe na barabara ambayo iko straight. Hapo basi ilikuja ikaua watu hapo, wanafunzi wakakufa hapo, watoto wamekufia hapo. Na leo tunaposema hivi, wengine pia tunajua ameenda.
Poteza maisha.
Tafadhali hatutaki wengine waende.
Kati ya abiria watatu waliokuwa kwenye pikipiki hiyo, mmoja alifariki dunia alipokuwa akipokea matibabu katika zahanati ya Chesikaki, huku wengine wakipokea huduma ya matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Taarifa zaidi kuhusu hali ya majeruhi na chanzo cha ajali hiyo zinatarajiwa baada ya uchunguzi zaidi kufanywa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.